Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tunaangaza mada ya changamoto za kikazi zinavyoathiri ndoa zetu, wakati mwingine hata familia zetu. Ndio mada ambayo tunaangalia hapa. Unaweza kuingia basi kwenye YouTube ukaandika tu Busati Online TV, haya yote unayapata moja kwa moja, nikiwa nampiga picha wangu hapa Ali Ame Hassan maarufu Ali Shah. Tuangalie sasa wale mabosi wakati mwingine na tuliangalia wale wafanyakazi, lakini inawezekana kuna mabosi wanawatia wenzi wao ama wafanyakazi wenzao kwenye msongo wa mawazo wakati mwingine kwenye kazi. Hii ina athari gani?
Yes, kuna aina fulani ya boss wanaita immoral boss au sexual minded boss. Kuna aina fulani ya mabosi ni maadili machache sana, na wanakuwa wanawavuruga sana wanawake katika mataasisi, kuwataka kimapenzi na mambo mengine mbalimbali. Sasa hawa inawezekana huyu akawa mke wa mtu, tumeelewana vizuri eh? Inawezekana huyu ikawa hana interest pale, kaenda kufanya kazi. Kwa hiyo haya yanaweza wanawake yakawa kumba sana, lakini kuna mabosi wanaitwa indefinite boss. Indefinite boss huyu anaweza kukupa stress na akakupa stress mpaka nyumbani. Ukifika kwenye ndoa ukawa akili yako inarudi. Indefinite boss hakupi mrejesho. Unaweza ukafanya jambo zuri asikwambie lolote, unaweza ukafanya jambo baya asikwambie lolote. Indefinite boss. Sasa mtu kama unafanya kazi hupati mrejesho, hujui nilichokifanya kizuri au nimekikosea, binadamu litakuuma. Lakini wengine anasubiri ukosee, au indifferent boss, kosea pale makosa ndio atakuja kusema hadharani, lakini siku unapatia husikii. Kwa hiyo huyu anaweza akampa msongo wa mawazo mfanyakazi. Kwa wafanyakazi wakiathirika, hawaathiriki kazini tu, wanaweza kuathirika mpaka kwenye ndoa zao, ndo pale hasira zao wanaenda kumalizia nyumbani. Sasa tukipata aina hii ya mabosi, bosi hasa huyu bosi wa pili, indefinite boss, hawa dawa yao ndogo, kwa vile yeye hakupi mrejesho, kila unachokifanya unaweza kwenda kumuuliza, bosi, nilifanya ripoti fulani, vipi, ilikuwa ina kasoro gani? Ndo hapo atakwambia, umuulize.
Mpaka umuulize.
Kwa hiyo wala usione tabu, mimi simuulizi, nenda muulize, kwa sababu ndio tabia yake. Kuna wengine hawa pia nao wanaweza kumpa mtu stress mpaka nyumbani, tunaita micromanager boss. Hawa ni aina ya mabosi ambao wanataka ufanye kazi usikosee hata kidoto. Ni perfectionist hao. Nature yao ukiona wanakuwa wasafi sana hao. Lakini sasa micromanager kasoro ndogo anaweza kwa hiyo ukikosea kidogo tu anakurejesha, wakati anaweza kama hii akasahihisha yeye mwenyewe. Sasa hawa ni shida, anafuatilia kila kitu, si mbaya, lakini utashangaa, ile nilikutuma zile office pini, nilikupa 160,000 na kwa hesabu zangu imebaki shilingi 500, iko wapi? Pia wana tabia ya ubahili.
Si urejeshe.
Rejesha, lakini raha yao ni wasafi. Ukienda ofisi zao kwa sababu, lakini watu hawajui. Ukweli ni kwamba aina ya mabosi hawa wana changamoto ya wasiwasi na hofu. Yaani ukiona kupindukia hapa, huyu hata unaweza ukampigia simu huyu, basi bosi, nilikuwa na jambo la kazini bwana, tu kazini simu zinarekodiwa hizi. Ni jambo la kawaida hilo.
Kitu kidogo kikubwa.
Sasa huyu bosi si au unaweza ukaenda basi hapa ntilie saini. Umeniona hapa saini vipi bwana? Kiprotokoli, kiutaratibu, saini nifuate ofisini. Umeelewa vizuri? Ni watu wenye kufuata procedure. Lakini pamoja na kwamba kuna procedure, lakini na ubinadamu nao pia unakuwa unatakiwa uti. Wako aina mbili hao. Wako wale ambao walipindukia wasiwasi ndo hawa, lakini wako ambao wao wanapenda kazi inyooke tu, wanaweza hata wakamaliza, lakini wasafi hawana shida. Lakini ikipindukia wanakuwa shida, kwa sababu na kama ukitizama tatizo hili si ofisini tu, nenda kwake. Hawa wanashughulisha mpaka wake zao kupiga pasi. Pasi,
Mifumo unarejeshwa mara mbili mbili.
yes. Na huyu anagombana, nasema ufunguo wa gari ukae hapa, ukiondolewa ugomvi.
Uko wapi?
Hawa na wasiwasi, lakini wenyewe tunawaita smart, watanashati, lakini huu ni ugonjwa ukipindukia sana. Lakini kuna aina fulani ya abusive jack boss. Hawa ni watu wa matusi. Umekosea hakuiti pembeni, takutukana, takushambulia, we mpumbavu, we umeona?
Hapo hapo.
Sasa binadamu ukipewa maneno mabaya, hasa mtu mzima, yatakuathiri na utaenda kumalizia wapi? Nyumbani pengine. Abusive jack. Lakini kuna baadhi ya mabosi incompetent.
Hawa ni mabosi ambao si weledi sana, si mahiri sana, lakini pengine anaoongoza mahiri. Kwa hiyo atakuwa ana hofu sasa. Hawa kuna siku mimi pengine na master huu, mna watu wana PhD na degree humu, au mimi na degree wana PhD, kwa hiyo nataka niwaonyeshe kama mimi niko mweledi. Kwa hiyo unaweza ukapeleka jambo akawa anakukosoa mara kwa mara, au wasomi gani bwana, vyeti hivi vyenyewe vya kufoji tu bwana, nyie mmesoma bwana. Anawavunja moyo ili wale watu wa lose confidence. Lakini aina ya bosi kama hawa kuishi nao rahisi. Hawa mara nyingi kila unalolifanya nenda, bosi, mimi siwezi kufanya kitu bila wewe, unaonaje hii kazi imeenda vizuri hii? Na katika vikao mu acknowledge, mshukuru, ambia bwana, hapa bila bosi, bila wewe hili kulini mimi singefika, wewe ndio bosi wetu bwana.
Hapo anapenda kusifiwa.
Kwa hiyo anapata bichwa na huyu anaweza kuwa salama, vinginevyo kazi itamshinda na atatengenezewa maskandali yake. Na mwisho kabisa kuna bosi emotional boss. Emotional boss wewe akilipata jambo, bwana we bosi sana ukasema hivi, anaanza kuchukua hatua, hachunguzi, hafanyi lolote. Hawa wabaya hawa, kwa sababu ni watu wa kuchukua chukua maneno mbali mbali, na ubaya wao hawa hupenda waonekane wema kwa kila mtu. Akija Salu, vipi Salu? Kaja hapa nani eti kasema hivi, akija huyu, kila mtu anamsifu amuone mtu. Sasa hawa ni hypocritic boss. Yote hayo tutaona kama ni ya kawaida, lakini yanaweza kuathiri wafanyakazi nyumbani.
Wakati mwingine mume ama mke yupo kazini, mmoja anakuwa haamini kama yupo huko, visimu tafrani, kwani mbona sisikii kama wewe unasema ofisini kwenu mko kama watatu, mbona sisikii wenzio wanazungumza?
Ndio. Ndio.
Hawa ndo wale ukipanda dala wanauliza, mbona sisikii kama kuna konda huko?
Sasa huo wivu, hiyo inafika stage ya kutokumwamini mwenzio.
Mwenzio wewe.
Na hapo kuna mawili, aidha huyo mtu ana wivu uliopindukia na gubu, au pengine ameanza kugundua baadhi ya vitu ambavyo hivyo vinampa wasiwasi, ndio maana anaamua kufanya nini, kuweza kumtizama yule mkewe, au kuweza kumuuliza mara, au kapata fununu huko kazini. Usione hivyo bwana, kuna Bi Fatuma huyo bwana ndo haelewi mzee tena. Bi Fatuma yenyewe toto kindakindaki, umeelewa vizuri? Na mke akizipata taarifa ni shida, hali kadhalika na mume. Kwa hiyo hii
Au mume bosi, siku moja mke kamuona sekretari wa bosi.
Umeona mambo hayo? Sasa hapa tanbihi vile vile, tunapopewa taarifa za wenzetu za kazini tuchunguze kwa kina. Huna haja kwa kuwa ushaambiwa mtu fulani hivi ukenda ukaanza kuwatukana watu kazini. Fanya utafiti, kwa sababu kazini pia inawezekana mle mle kazini mtu akatoka akaenda kumpa taarifa mkewe mtu au mumewe mtu, pengine wana bifu zao tu, kwa sababu kazini mna mambo mengi mno mno mno. Kuna component ya watu wenye tabia mbalimbali tayari, na kuna baadhi ya wakati mwingine yako matukio ambayo tayari yanatokezea mazito, lakini yako matokeo mengine yanatokezea ambayo pengine mtu ana lengo la kumharibia mtu tu status yake, heshima yake. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 mengi.
Wengine wakitaka kuoa mke kama anafanya kazi, anaambia aache kazi hapa, wasiwasi.
Sasa hiyo ni hilo nalo ni tatizo. Ni unajua maisha haya yana mambo mengi, yana siri, hasa maisha ya ndoa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.